Serikali hii imeahidi ya kwamba itamaliza ukora na wizi wa ng'ombe milele na milele.
Kazi ya jambazi lazima tupigane nayo. Kama ni kuwapeleka kotini wapelekwe, kama kuwapeleka jela waende, ili hawa mama hawa wazee waketi kwa amani, walinde mali yao, wafurahie kuwa Wakenya.
Na wale ambao wamekuwa katika hii biashara, mimi nataka niwaambie, siku za wizi wa ng'ombe, siku za kuua wenzako, siku zenu zimehesabiwa.
Bei ya mafuta ndio hiyo imefika 135. Mimi nataka niwaulize wale walipatiwa majukumu na rais, sub committee ya cabinet ya serikali yetu, waketi chini kwa njia ya dharura, watoe advice ndio tujue tunaenda vipi. There wasn't actually a fuel problem. It was a misdiagnosis. The problem was an economic and much more a dollar problem.
Serikali hii ilipoingia ikasema wamepata deal ya mafuta, government to government, kutoka Uarabuni. Kasema sasa hamutakuwa na shida tena wananchi wa Kenya. Tukasema alhamdulillah, Rais Ruto anajua yale ambayo anafanya. Kwa muda wa miezi mitatu minne, deal ikaharibika, serikali imepoteza pesa, watu wamefuja pesa.
Mafuta imepanda sana, na mafuta ikipanda watu wanaanza kuumia, vitu zinapanda.
Mafuta ya taa ya mama mboga mwenye aliambiwa atasaidiwa, mafuta ya taa iko juu, itaendelea kusonga. Hakuna mama mboga hapo anasaidiwa.
This is the first time in the history of this country ambapo bei ya mafuta imeanza kiwango hicho.
Huwezi kuongeza bei ya mafuta na Wakenya wanaumia.
We are actually strangling the life of our Kenyans. And it's mainly the poor who are going to suffer. Is this the line we want to follow?
Changamoto ipo, uchumi iko mbaya, mafuta imeongezeka, lakini hiyo si kitu ambayo itakaa muda mrefu.
Na sisi kama viongozi ambao wanajiheshimu, ile inatubidi ni kuambia ukweli, mafuta imepanda dunia yote.
How come that fuel in Uganda is cheaper than fuel in Kenya? So, and yet the fuel being sold in Uganda goes through Kenya.
Kenya tunauza petroli na 211.6. Katika Uganda wanalipa 216. Ya Kenya iko juu ama ya Uganda iko juu? Na umeona watu wa Uganda wakienda street.
Tupunguze mambo ya maandamano, mambo ya fitina na mambo ya siasa duni, ili tujenge nchi yetu. Na nchi yetu ikijengwa vizuri, ndiyo maisha yenu itaboreka.
Ile shimo Kenya ambayo iko, huyo mzee ndio waliingiza Kenya. Sasa mimi nashindwa, mtu amefanya hata hakufanya exam, alienda katika akaambiwa inafanyiwa pale akafukuzwa. Huyo ndiye anafanya marking? Anaweza?
Mwezi ujao tutakuwa pia na changamoto ya mvua ya mafuriko ile tunaita El Nino. Hata hiyo El Nino mtasema ni William Ruto ameleta jameni.
Sisi tunamwambia huyu awache fitina. Rais wetu anafanya kazi na hawa wananchi wanaona.
Mimi nataka kuwaeleza kuwa serikali ya William Ruto inaelewa shida ya Wakenya na itatatua kwa wakati yake, na tunafanya vile tunaweza.
Kundi kama finance, kama ya budget, tukiwa na Ndindi Nyoro hapa na mheshimiwa wetu Moses Kuria, mimi niko na imani ya kwamba hii Kenya itapangika na uchumi itakuwa sawa hapo mbele, ama namna gani?
Jua kitu mzuri yote, hata Biblia inasema saa ile maneno mzuri inataka kufanyika, giza inakuwa giza kubwa sana, lakini tumaini yetu iko hapa mbele.
Na kama wale watu wa makelele wako na kisima, mimi niko tayari kuchimba kesho. Nionyeshe ngoma yako, niambie chimba mafuta hapa ndio bei iteremke.
Waziri wa serikali anaamka anasema endeni mchimbe kisima kama mnaona mafuta imepanda. Kiburi. Rais Ruto, mamlaka uko nayo Ni ya watu. Usijaribu kuonyesha watu ujeuri.
Our scorecard for this regime is 30%. That is D minus.
Total of 155 submissions that we have received, less what we call the double submissions, where you find they have submitted two copies, 13. So we have a total of 142 memoranda.
Dealing with 142 memoranda is quite a task. And we immediately after this, the technical committees will go into session and do as much as they can.
We have given the technical teams an opportunity to go through this memoranda within the week.
We're even asking the members of the committee take it upon themselves to cut down on any possible travel because time is restricted. It is strictly of the essence so that we can try to do justice to the task ahead of us.
The sort there, of course, giving you a confluence of issues that made up the week that has been. Remember also the resumption of the bipartisan talks is today at the Bomas of Kenya. And also, as you can see, fuel prices is the biggest debate right now in the country. And here is Kenya being strangled, as you've heard that His Highness Archbishop Muheria is saying that we are strangling Kenya. And this is a very